Nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia. Somo letu ni wokovu. Somo letu ni wokovu. Hilo ndilo somo letu ambaye tunatembea naye kwa miezi misita, tunazungumzia kuhusu wokovu. Najua kwamba mafundisho mengi yamefundishwa kuhusu wokovu, lakini pia nasi tutajaribu kadiri Mungu atatuwezesha pamoja na ufunuo wake. Mungu atatusaidia ili nasi tupate neema na kibali ya kuchambua kuhusu wokovu. Ningeomba msomaji atusomee kitabu hicho cha Yohana 3:1, anza tu moja.
Amen. Tuwe wima, soyons debout pour la lecture.
Asante.
Jean chapitre 3 et le verset 16. Biblia inasema hivi, kama uko na yako Biblia pia iandae. Yohana sura 3 mstari wa 16. Hebu karibu tusome pamoja mara moja.
Yes.
Kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Makofi kwa neno la Mungu. Amen.
Amen. Anza mwanzo kidogo, soma moja. Moja. Anza hiyo tatu, hiyo moja yake.
Tunasoma moja yake Yohana sura 3 mstari wa kwanza. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Wafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Palikuwa na mtu mmoja wa Farisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Huyo alimjia Yesu, huyo alimjia usiku, akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu
Alimujia Yesu usiku wa manane, akamwambia Yesu, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu
umetoka kwa Mungu,
umetoka kwa Mungu,
kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi
hakuna mtu aweza kuzifanya ishara hizi.
uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Haleluya.
3.
Tatu, utamalizia hapo tatu.
Ndio Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili
Akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili,
hawezi kuona ufalme wa Mungu. Amen.
mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Amen.
Amen.
Amina. Tunasema asante kwa waimbaji, Mungu awabariki, mnaimba vizuri. Mtumishi Rome, Mungu akubariki. Leo unaimba tofauti na bakia katika hiyo style, na Mungu atakubariki zaidi. Mungu akubariki sana, ulikuwa vizuri. Mungu atubariki sote ambaye tunafika siku ya leo, Sunday ya kwanza ya mwaka. Ni mwaka wa neema kama jinsi bana yetu natuambia hapo juu. Ingawaje magumu itakuwa, shida itakuwa, kulia kutakuwa, lakini kwako wewe ambaye unashikamana na Yesu katika uhusiano ulio bora, itakuwa mwaka wa neema kwako. So usiogope, usijiulize maswali, lakini shika sana Yesu, utaona neema yake itakuangazia. Amen. Somo yetu ni wokovu, na tunataka tuseme ya kwamba chemchemu ya wokovu ni upendo. Maana maandiko yanasema ya kwamba kama jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kitu cha kwanza kilianza ni upendo. Baada ya upendo, upendo ikazaa kitu inaitwa neema. Neema ni kitu ambaye haukustahili, na neema ikaleta wokovu. Na hauwezi ukaokoa mtu ambaye haumpendi. Ukipita barabarani unajua ya kwamba huyu kijana anakuwa chokora, Anaibiaka watu masimu, na unakuta watu wakimpiga huyo mtu, hautakuwa na time ya kusimama kumwokoa huyo mtu kwa sababu anapigwa. Kwa sababu gani? Kitu itakuwa kwa akili yako, utajua kwamba huyu mtu anatesa community, acha wampatie lesson. Itimini kutokea tabia ambayo alikuwa anaifanya, upendo kati yako na wewe na yeye ilikuwa inaisha. Na kama hakuna upendo, hauwezi ukamsaidia huyo mtu katika hatari. Lakini ilikuwa tofauti kidogo na Mungu. Mwanadamu alikuwa anamalizika kabisa. Mwanadamu alikuwa anamuasi Mungu. Lakini kwa sababu yeye alibakia Mungu katika uungu wake, alionyesha upendo hata kama mwanadamu alimsaliti. Alibakia katika hiyo msimamo wake wa upendo. Na hiyo ndio ilimfanya kuwa Mungu, kwa sababu yeye anafanya mambo ambayo iko tofauti na wanadamu. Akatoa upendo. Hiyo upendo ilimfanya atoe mwana wake wa pekee, ili mwana wake wa pekee aje akomboe kiumbe ambaye kilimsaliti Mungu, kilikataa kumtii Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kabla tujafika kuleta maana ya wokovu, wokovu ni nini? Tunatakiwa kwanza tujue wokovu ilianzaje. Mpango ya wokovu ilianza aje? Hapo mwanzo, kama jinsi maandiko yanatuambia kitabu cha Mwanzo 1:1, maandiko yanasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu. Hapo mwanzo hakukuwa kitu kingine. Hapo mwanzo hakukuwa mambo mengine. Hapo mwanzo hakukuwa dunia. Hapo mwanzo hakukuwa maji. Ingawaje mwandishi anasema kulikuwa maji, Mungu anatenganisha. Lakini hapo mwanzo ya yote hakukuwa kitu chochote. Lakini mwanzo ya yote kulikuwa Mungu. Kwa sababu kulikuwa Mungu, Mungu akajishauri peke yake. Mungu akaona ya kwamba jinsi nilivyo siwezi kujitukuza peke yangu. Jinsi nilivyo siwezi kupata maabudu, kwa sababu alikuwa hajaumba hata malaika. Hata malaika hawakukuwa, alikuwa Mungu tu. Mungu akaanza mpango ya uumbaji. Sababu na lengo ya Mungu kuanza mpango ya uumbaji ilikuwa ni kwamba hivi vitu vyote ataumba vipate kumtii, vipate kumtumikia, vipate kumwabudu. Hiyo ndio lengo la Mungu. Mungu akaanza utaratibu. Natamani katika somo hii nikuwe mwalimu, nisiwe mhubiri. Mungu akaanza hiyo utaratibu wa kuumba. Kwa pamoja na yote, Mungu akaanza kuumba. Aliona vyema, ukiendelea na hiyo Mwanzo, anasema akaanza kuumba mbingu, akaumba vyovyote vilivyomo, akaanza kuumba kila kitu kenye unajua leo. Wawe malaika, wawe nini, wawe yoyote yenye unasoma mu Biblia unajua.
Mungu akaanza mpangilio wa kuziumba hivi vitu. Wakati alimaliza kuziumba, condition ni moja tu, ili vipate kumwabudu, kumtukuza na kumtumikia Mungu na kumtii usiku na mchana. Miti inamtukuza Mungu. Mawe ambayo unaiona yanamtukuza Mungu. Samaki wakiwa baharini wanamtukuza Mungu. Yaani viumbe vyote Mungu aliumba vinamtukuza Mungu. Na condition vinapasha kumtii yeye peke yake. One, kwa sababu gani vimtii yeye? Ni Mungu mwenye wivu. Eko na wivu na mambo ambayo alifanya. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano wewe ukinunua leo gari, utakuwa na wivu na gari yako. Na njoo utakuwa na hiyo wivu na gari, utaitunza. Ikipata shida kidogo utaipeleka kwa fundi, utaitunulia mafuta, rangi kichakaa kidogo utaipatia rangi nyingine. Sasa hilo ndilo kazi ya Mungu. Wivu wake unatokana kwa sababu viumbe vyote ambaye Mungu aliumba, yeye huwa usiku na mchana anahakikisha kuvitunza kama ipasavyo. Amen. Ndio maana unaona Mungu kila itwayo leo, unapokumbwa na shida fulani, Mungu anakutetea. Unapoingia katika tatizo fulani, yeye anajitokeza. Unaposhika na magonjwa fulani, anakuponya kwa hali yenyewe na wewe peke yako uelewi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Mungu anakuwa na wivu kwa sababu usiku na mchana eko na garamika kwa ajili ya vitu yake vyenye aliumba. Ndio maana wewe hauko wazari, hauko kibahati bahati, hapana. Lakini kuna mkono wa Mungu uko na garamika juu ya maisha yako usiku kama vile mchana. Tuko pamoja? Akajionesha katika ukuu wake na akaambia viumbe vyote, baada ya kuumba malaika, condition aliwapatia, munitukuze na munitii. Mimi ni Mungu mkubwa, hakuna mwingine. Badala yangu hakuna Mungu mwingine, wala msitukuze Mungu mwingine. Yaani Mungu alikuwa strict sana. Mungu apendake sifa zelekee mtu mwingine. Hapo mnakorogana. Haleluya. Nilete mfano juu uelewe. Ukiwa na watoto nyumbani, kila siku watoto wanakuaka, mkikala saluni ama sebreni ya mkikaa na watoto wako, watoto wanakuwa babake ya fulani anakuwaka poa sana, huyo papa anakuwaka mzuri sana. Kesho tena mnakuwa mama fulani anakuwaka mama mzuri sana. Hakuna hata siku moja mtoto kashakwambia papa unakuwaka mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Muwao utakuwa unajiuliza maswali, je, hao watoto kweli ni wangu ama si wangu? Kwa sababu kati yetu sisi wote hapa tumekaa, nature ya kila mtu anapendaka wamsifu. Nani apendaka wamsifu hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anapendaka akivaa mzuri wamwambie, uko smart. Asante. Haleluya. Unajisikia na wewe, niko na mie mtu kati ya watu. Ndio maana acha nifungue kwa parenthese kidogo.
Hapana kuanza mwaka kumaliza mwaka baya kuambia asante hata siku moja. Fanya tendo moja yenye mtu mwingine atakwambia asante. Bwana Yesu asifiwe. Usibakie tu wewe kusema asante. Bali kutendea jana asante. Na wewe fanya hatua fulani na wewe mtu akwambie siku moja asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu alikuwa Mungu mwenye wivu. Tusome kwanza Isaya papa. Isaya 45:5 yake nasema nini? Na 5 yake. 5.
Tunasoma Biblia katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine
Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi, Hapana Mungu mwingine.
zaidi yangu mimi, hapana Mungu. Nitakufunga mshipi, ijapokuwa hukunijua.
Amen.
Amen.
Yaani Mungu, lugha nyingine inasemekana Mungu anapenda sifa, ni masifa. Ye Mungu anapenda sifa. Vyote ni vyake, wala hakuna chochote unaweza kumpatia. Kinye unaweza kumpatia ni sifa tu. Sasa eko naambia viumbe, hii ni kauli Mungu anairudia sana, na muamri 10 anatupatia, usisujudie Mungu miungu mingine. Yaani Mungu anajipenda yeye na ajulikane yeye kuwa Mungu. Na alipoumba hivi vitu vyote alikuwa mkuu ya viumbe vyote. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumaliza uumbaji, sifa zikaanza kumwelekea Mungu. Kukawa malaika moja anaitwa Lucifer, maana yake nyota ya alfajiri, ambaye wengi tunamjua kama Shetani. Aliitwa Shetani baada ya kumwasi Mungu. Hapo ndipo jina Shetani inakuja. Na Shetani maana yake adui. Sasa huyu malaika alikuwa anahusika na kitengo cha sifa mbinguni. Nimeanzia huko juu sana njoo tuelewe. Tuanze kushuka na hii somo polepole. Alikuwa anahusika na kitengo cha sifa mbinguni. Akaona sifa zote zinamwelekea Mungu peke yake. Kiburi kikainuka, tamaa ikaingia. Akasema ya kwamba kama ni hivi sisi hatutajulikana. Akaanza mpango mdogo mdogo ya kuconvince malaika wengine wa muasi Mungu. Ujua kwamba mwanzo hakukuwa pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakukuwa kitu inaitwa pepo. Nifungue parenthesi kidogo. Wakati wote kiburi kinaanza inuka mwewe, huwa inakuwaka ni mwanzo wa kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Iwe katika ndoa, iwe katika familia, iwe katika biashara unafanya, iwe katika uongozi fulani, kiburi ikianza kuinuka wewe, ujua kusema inakuwa ni mwanzo ya kuanguka kwako. Unaponyenyekea na kutulia, Mungu atafanya neema katika unyenyekevu wako. Inawezekana shetani hakukuwa na ufunuo ya kujua kwamba Maybe siku moja Biblia itaandikwa na tutajua vitengo ya malaika walioko mbinguni na tutajua kazi yake mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini alitaka kutamkia wakati. Ndugu yangu, katika kila kitu usiwe haraka, lakini subiri muda wa Bwana. Hawezi ukafikia step 2, hawezi ukafikia step 5 kama hujapitia step 2, 3, 4. Lakini dunia yote watu wengi tunataka tufike mu step 5 kabla hatujapitia step 2. Na hiyo inatuangamiza sana. Hata mu maisha kawaida hiyo inatuangamiza sana. Kwa sababu unaona jirani yako anakulaka nyama kila siku, unataka na wewe kila siku ni compete na yeye na mimi naanza kula nyama. Mwenzako amefika mu step 4, wewe ingali mu 1, ukifuatilia utaanguka. Rizika mnafasi huko, rizika na challenge ambaye unapitia kwa hiyo wakati. Hiyo challenge, hakuna kitu kinakuwaka bure. Nilisema hata viongozi mkutano wa Friday. Yaani kwa Mungu hakuna kitu kinafikaka bure. Kila kitu kyote kinafika katika maisha yako kina sababu. Ni wewe tu utulie, urelax, uangalie ni sababu gani, nini Mungu ambaye anataka kufanya kwa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kinafika bure. Lakini mara mingi huwa tunakata tamaa sana. Na Mungu apendezwe na sisi kwa sababu tuko watu wa kukata tamaa kwa haraka sana. Shetani akakonvince malaika. Malaika wengi sana wanasema, anasema anataka kuinua kiti chake juu zaidi. Ukisoma Ezekiel 28 ukianza 14, 14 hadi 16 hapo utapata habari ya shetani jinsi banamsifia hapo. Anasema taweka kiti changu juu ya mawingu, taweka kiti changu juu ya Mungu, nami nipate sifa zote. Wakati alianza hapo, unajua kuanguka akwanzake ati hiyo wakati unaanguka njoo unaanguka. Kuanguka kunaanzaka kitambo ndani ya moyo. Mtu amesha kuanguka before ivae mwili. Kwa sababu mambo ya roho inaanza muroho before ivae mwili. Mungu aliona kitambo, kwa sababu yeye ni Mungu. Aliona kitambo na akawahi kumfukuza na kumweka katika maeneo ya duniani. Haleluya. Na malaika wote ambaye aliconvince hiyo yote kundi ya malaika wakaitwa pepo. Ndiyo chanzo cha pepo. Malaika akatolewa katika cheo chake. Kuwa haraka haraka iko baraka. Haraka haraka utakunywa maziwa ya kuchacha. Haraka haraka utajikuta mchumba ya mfumu. Unafikiria ni mchungaji, unafikiria ni nabii. Haraka haraka utakuwa mwizi. Haraka haraka utakuwa na asi kila siku. Haraka haiko baraka. Ikaa chini ujifunze, utakuwa bora kesho. Haleluya. Utakuwa bora kesho. Yesu mwenyewe Alianza na mitume. Walikaa muda gani? Muda mrefu walitembea na Yesu. Aliwacha, lakini kuna mtu aliitwa Yuda, kwa sababu alikuwa haraka haraka, alisha kujinyonga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shetani alipoteza nafasi yake ya Lucifer ambaye iliitwa nyota wa asubuhi. Nyota ya asubuhi. Sijue leo Biblia ilikaa kimya. Sijue kuna nafasi yake ni nani alireplace. Alipoteza hiyo nafasi kutoka kunyota ya asubuhi akaitwa shetani, adui. Sasa wakati alifukuzwa, shetani akakuwa na beef na chochote ambacho Mungu anapenda. Kazi yake ni kupiga vita chochote ambacho Mungu anapenda. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho Mungu anapenda, yeye anakipiga vita. Yaani ukikuwa mpenzi wa Mungu, uko adui wa shetani. Ukimfuata Mungu, ukishika utakatifu, uko adui wa shetani. Amina. Baada ya hapo, Mungu alikuwa ashakumuumba mwanadamu na anamweka katika bustani, alimwekea kila kitu. Kila kitu. Chakula kila aina, raha ya kila aina, ropena out ya kila aina alimwekea, ya kila style. Lakini alimpa condition moja tu. Na hiyo condition Mungu anaendelea kutupatia nayo mpaka leo. Na kuweka hapa unitumikie, na kuweka hapa uniabudu, na kuweka hapa unitii. Unitumikie. Ni Mungu alimpa kazi, unitumikie, uniabudu usiku na mchana, na utii chochote ambacho atakwambia. Hiyo ndio neno Mungu yuko anakuambia mpaka leo. Acha nishuke kidogo hapa chini. Shida ni kwamba neno tunaizoea kama jinsi Adamu alimzoea Mungu. Alizoea, alijua kila jioni Mungu anakuja tu. Wakati Mungu alikuwa anakuonekania, wakati unapata neema fulani, wakati unafanya mambo fulani inaendeka, usizoee Mungu, kwa sababu kuna wakati Mungu unaweza kumtafuta na hapatikani. Kuna wakati unaweza kufunga na usisikie sauti yake. Kuna wakati unaweza kuomba na usione hata alama fulani. Attention na huduma ambayo ulio nayo. Attention na kinye Mungu alikupatia, uitunze vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimwambia Adam wakati akamweka katika bustani, akamwambia kwamba chochote unaweza kugusa, lakini katika mti huu moja tu usiguse. Na lengo la Mungu ilikuwa ni kwamba Adam usiku na mchana atii chenye Mungu anamwambia. Lakini kwa sababu shetani alichukia sana mwenye Mungu anapenda, ilibidi amsogelee. Hata ukatae kuishi na watu, ikiwa ulimwamini Yesu, hata uende Amerika, hata uende wapi mwa dunia, kwa sababu kuna Yesu utapigwa vita. Asifiwe. Tunakimbia wachawi hapa. Oh, wachawi akose kakuma kuwa wachawi. Na Amerika kuna wachawi. Australia kuna wachawi. Australia kuna mapepo. Tena mapepo yenye nakomaa kabisa. Kuna sana ya Kakuma ingali kitoto. Bwana Yesu asifiwe.
It means kwa hii dunia, kwa hii udongo, hakuna mahali unaweza kumkimbilia shetani. Lakini kuna mahali tu moja tu unaweza kumkimbilia shetani, ni kuingia katika ambasadi ambaye ni Yesu Kristo Mnazareti. Hapo ndio unaweza kumkimbia shetani, hapo tu. Nashangaa watu sana, anahama quartier, anasema hii community wananitesa sana, acha nihamie community ingine. Hiyo mambo kuna kimbia ni mambo ya kiroho, na mambo ya kiroho haina mpaka, mambo ya kiroho haina mlango, mambo ya kiroho haina community. Yaani ukihama tu unaanza kufunga vitu, automatically wanajua huyu anahama. Sasa mali ya kupoteza adresi yao ni ndani ya damu ya Yesu tu. Huwa ndio inavutaka GPS yako katika hali ya giza. Hiyo tu. Nenda haraka kidogo, time inakuwa kidogo. Shetani akamdanganya Adamu. Adamu akasahau amri ya Mungu. Unajua wakati raha inakuwa mingi, wakati baraka inakuwa mingi, Mungu akikubariki sana, huwa tunajichanganyaka sana. Baraka ikikuwa mingi, mtu anakuwa anachanganyikiwa. Time ya wewe na Mungu inakuwa tena kidogo. Time ya kumsikia Mungu inakuwa kidogo. Time ya kutafakari Mungu inakuwa kidogo. Ni wengi sana. Wewe peke yako hapa, fanya tu statistiki. Siku unakuwaka unapata pesa mingi, siku unakuwaka maisha iko muraha, siku unakuwa mambo iko mzuri. Time ya kumtafakari Mungu inakuwa kidogo. Na ujue kusema wakati unaacha time ya kumtafakari Mungu, ya kusogea kwa Mungu, shetani anajisogeza karibu na wewe. Ndio maana watu wengi hawataacha kulia kama tuyagundua hiyo siri. Hautaacha kulia kwa sababu utakuwa nafaa kila siku unaenda mbali na Mungu. Shetani ni miniti, sekundi, anaingia na haribu kila kitu. Unarudia wewe Mungu. Wakati wote mtu anaangukaka mshida, ndio unaona mtu anarudia haraka sana kwa Mungu. Oh, mie Mungu sijue, mie Mungu. Wakati ulikuwa muraha ulimsahau Mungu, lakini wakati unaingia mateso unamkumbuka Mungu. Mungu anasema wakati wa shida, si tu munijibu. Wakati wa shida anatakiwa kusifiwa wakati wote, anatakiwa kuombewa wakati wote, anatakiwa kumtafakari wakati wote, sio tu wakati wa raha, sio tu wakati wa shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani akamdanganya Adamu, Adamu akamtii shetani. Automatiquement Mungu alikuwa hapa, mwanadamu alikuwa hapa chini, lakini shetani akatoa hiyo fasi ya Adamu kuwa na uhusiano wa Mungu. Shetani akakuwa katikati kati ya mtu, shetani na Mungu. Japo kulikuwa shetani chini, mtu juu, Mungu juu. Haleluya. Yaani ilikuwa hivi, sina mchoro ningewaambia. Adamu alikuwa hapa, Mungu alikuwa hapa, shetani alikuwa hapa. Lakini kwa sababu huyu Adamu akamtii shetani, shetani akachukua nafasi yake, akaanza kumcontrol mwanadamu. Shetani, Adamu alikuwa anamzoea Mungu, lakini akashangaa hiyo siku roho ya uoga peke yake ikaingia, yeye peke akafichama. Dhambi inafanyaka mtu apotee. Dhambi inafanya mtu yeye peke anapotea. Hautamwambia hata yeye peke anapotea, yeye peke anaanza kujihukumu peke yake. Na kuna dalili za kugundua mtu kama alifanya dhambi. Sio za dalili, hata nikwambie tu ya kimwili moja. Mtu akifanya dhambi anakuwa mkali sana. Haleluya. Anakuwaka mkali sana. Hiyo ukali kwa yeye anafikiria kama ukali itamdefend kwa makosa ambayo alifanya.
Halo. Lakini mtu akufanya makosa, hata kwa watoto wako uende ufanye hii, utaona. Fika tu kunyumba ulize, nani aliiba mboga? Kale katoto kataka kwanza ni fulani, kale njo kaliiba, kale njo kamwizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwenye hakufanya utaona natulia, ama ombe hata msamaha, mama kweli unisamehe, haiko mimi. Adamu akatoroka usoni pa Mungu. Mungu akaanza kutoa laana. Ndugu yangu mpendwa, kutokumtii Mungu kunaleta mauti. Kutokumtii Mungu kunaleta kutokufanikiwa. Laana ikaanza kutolewa, na hiyo siku Mungu akaleta amri. Amri ikatolewa ya kusema kwanza leo, kwa sababu ulimtii shetani, wende ukajilimie ardhi, vitu yangu siguse tena. Uhusiano wewe na mimi ulikataa, wende ujitegemee. Hiyo ulikuwa nasikia sauti kila jioni, hautaisikia tena. Mimi na wewe tuachane wazima. Nilikupatia nafasi lakini ulichezea na hiyo nafasi. Wanze kujitafakari. Tuko 2025. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akatoa amri ya kubeba makerubi akaifunga kwenye bustani ya Edeni. Njia ya wokovu imefungwa. Kwa sababu gani? Mti wa mema na mabaya ilikuwa bustani, lakini mti wa uzima, ndio swali waliuliza hapa, watu wengi wanashinda mumakesha. Bustani ya Edeni mlikuwa miti ngapi? Taja miti mbili yenye unajua, tunashinda. Sasa Mungu akafunika hii mti akaiwekea security, watu wasikule tena waishi. Na hapo hapo kukakuwa kizuizi kubwa sana kati ya Mungu na mtu. Amen. Mtu aliendelea kuishi maisha ya mateso. Hapo ndipo chanzo cha mtu kuingia utumwani mikononi mwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kana bakia hata na dakika 5 hapa kweli. Nilipewa sawa, mnipatie dakika 5 tu nimalizie. Baada ya hapo mwanadamu wowote hakujua njia ya wokovu na alibaki chini ya utumwa ya shetani miaka kwenda na kurudi. Lakini Mungu akaona hapana, niko na upendo na huyu mtu, inabidi nifanye jambo ya kuokoa huyu mwanadamu. Ndugu yangu mpendwa, hata ungetoa sadaka 1000, hata ungetoa mali yako yote upatie maskini wakule. Kwanza maandiko yanasema matendo mema kwa asiyeamini ni chukizo mbele za Mungu. Yaani utoe mali yako kwa masikini bakule, bafanye nini, mayatima. Kama hujamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana katika maisha yako, Mungu anachukia hiyo kazi unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Mungu akaanza mpango ya wokovu. Ningezungumzia kidogo verse ambayo tunasoma hapa. Ni jambo kidogo tuachie hapo. Verse tunasoma tukaona Nikodemu, mtu anaitwa Nikodemu. Nikodemu ambaye akakuja sasa kwa Yesu. Nikodemu alikuwa mwalimu wa sheria, alijua Torati, alijua unabii, alimjua Yesu, alijua kila kitu about Mungu. Nikwambia hivi, kumjua Yesu, kujua Biblia yote, kuiweka kwa kichwa, kuongea kwa lugha, haiko njo kuokoka. Halo, kumjua Yesu haijakuwa kuokoka. Lakini kumjua Yesu unaweza kupotea, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Watakuja wengi watasema nini? Tulitabiri kwa jina lako, tulihubiri kwa jina lako, tulifanya ishara kwa jina lako. Lakini atawaambia kwamba ondokeni, sikuwajua. It means kuna watu ambaye watu wanamjua Yesu, kuna watu ambaye wanatembea sijue wanabatizwa, waliingia kwa maji mengi, lakini hao watu hawajaokolewa. Ni ngumu kidogo, lakini katika mafundisho haya tutaelewa sana. Nikodemo alikuwa na unabii. Nikodemo alijua kama Yesu atakuja, lakini Nikodemo alikuwa hajaokoka. Haleluya. Nikodemo alikuwa hajaokoka. Acha tuachie hapa kwa leo. Nilete conclusion kidogo tu, niseme ya kwamba Mungu ana mpango ili wewe uokoke, ukombolewe. Hiyo ndio mpango nzuri kwa maisha yako kwa ajili ya Mungu. Mungu hataki chochote. Hiyo yote tunaomba mafanikio. Mafanikio itatoweka. Hata ununue magari 10,000, siku dongo itabomolewa na yayo itabomoka. Lakini wokovu, hiyo ndio kitu cha upekee cha kushikilia sana. So nikwambia kwamba usiache wokovu kwa ajili ya kupata mume wa pesa. Usiache wokovu kwa ajili ya kupata mamilioni. Usiache wokovu kwa ajili uende sijue mahali fulani. Usiache wokovu kwa ajili kuwe star wa ulimwenguni. Lakini siku moja utajutia kwa maamuzi ambayo uliyofanya. Lakini ukishika wokovu, kuna siku utafurahi. Bwana tubariki. Amen.